Imetoka leo, tutawaletea nayo majibu yake, kwa sababu tunaenda kuangalia madawa 56 yanaenda kuangaliwa ambayo yalikuwa yanatumika wakati huu wa corona. Asante sana.
Mheshimiwa Humphrey Polepole, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Nchi za Uingereza, Denmark, Sweden na Norway zimeamua kuachana kabisa na masharti kichefuchefu dhidi ya ugonjwa wa corona na kuamua kuishi na ugonjwa wa corona kama magonjwa mengine. Nini kauli ya serikali kuhusu mwelekeo huu mpya kimataifa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Kauli ya serikali mimi nachokiona ni kwamba Sweden na nchi zilizotajwa zimeamua kusimama kwenye msimamo wa Tanzania toka mwanzo. Na kauli ya Tanzania ni moja tu kwamba sisi kama Tanzania tutaendelea kuhakikisha tunakuwa makini, kuhakikisha tunafuata zile taratibu zote ambazo WHO amezielekeza, lakini tutaendelea kufuata zile taratibu ambazo ni loko zinazotokana na watu wetu na nchi yetu ambazo tulishazifuata toka mwanzo. Lakini wakati huo huo tutaendelea kulinda mipaka yetu na kuhakikisha tunawapima watu wanaoingia na wanaotoka, kuhakikisha watu wetu ndani ni salama, lakini hata sisi tuwahakikishie wenzetu walioko huko duniani, watu wakija kwetu na sisi tukienda kwao, tutahakikisha tu usalama wao nao ni salama, ili tuweze kuitengeneza dunia salama kwa kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tukiwa wote salama, wote tutakuwa salama. Mmoja asipokuwa salama, wote hatutakuwa salama. Asante sana, lakini tuseme dunia siku moja itafika mahali iseme mwelekeo wa Tanzania toka mwanzo ulikuwa ni mwelekeo sahihi. Asante sana.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali fupi la nyongeza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.